Tuombe wakati tuna nguvu, tufunge wakati tuna nguvu, tuokoke angali tuna nguvu. Waswahili husema vunja mifupa meno bado yapo. Waswahili husema vunja mifupa meno bado yapo. Tuombe wakati tuna nguvu, tufunge wakati tuna nguvu, tuokoke angali tuna nguvu. Waswahili husema vunja mifupa meno bado yapo. Waswahili husema vunja mifupa meno bado yapo. Naona vijana mnaenda mpaka jimu, naona vijana mnaenda mpaka jimu, ili kujaza nguvu, ili mzitumie tu kuzini, ili kujaza nguvu, ili mzitumie tu kuzini. Umesahau ya kwamba Mungu amekupa nguvu umtumikie. Umesahau ya kwamba Mungu amekupa afya umtumikie. Nasikia vijana wanasema nitaokoka nikizeeka. Nasikia vijana wanasema nitaokoka nikitajirika. Haujui ya kwamba maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Haujui ya kwamba Mungu ndiye atoaye utajiri.
Tuombe wakati tuna nguvu, tufunge wakati tuna nguvu, tuokoke angali tuna nguvu. Tuombe wakati tuna nguvu, tufunge wakati tuna nguvu, tuokoke angali tuna nguvu.
Yohana anasema nimewaandikieni enyi vijana, kwa sababu muna nguvu za kumshinda yule mwovu. Wako wapi vijana wanaoweza kumshinda shetani leo? Wako wapi vijana wanaoweza kumshinda shetani leo? Shetani amewashinda, amewacha na ugoro mdomoni. Shetani amewashinda, amewacha na mirungi mdomoni. Shetani amewashinda, amewacha na sigara midomoni. Wako wapi vijana walioitikisa dunia kwa imani? Namtafuta Yusufu aliyemkimbia mke wa Potifa. Namtafuta Danieli aliyekula mtama miaka 3 kwa sababu ya imani asikubali kula chakula cha mfalme. Kwa sababu ya imani asijinajisi kwa chakula cha mfalme. Namtafuta Kalebu aliyewapa moyo mkuu Israeli leo. Namtafuta Kalebu aliyewapa moyo mkuu Israeli leo. Akasema msiogope, Mungu yupo pamoja nasi. Akasema msiogope wala msiwaze kurudi Misri. Ai! Yuko wapi Daudi amuangushe Goliati wetu leo? Ona matukano wanavyotukanwa watu wa Mungu we. Ona matukano linavyotukanwa jina la Yesu we. Sauti hii nawaita vijana wa taifa hili, namtafuta Kalebu, namtafuta Danieli, namtafuta Daudi. Lakini cha ajabu, Daudi upo kwenye pombe, Daudi upo kwenye bangi, Daudi upo kwenye ulevi. Wako hapa akina mama, akina Debora. Nalia kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu shetani ameitawala taifa letu, amekamata vijana wetu.
Vijana wenye nguvu, hizo nguvu zinatumika kwa shetani, wala sio kwa Mungu. Nani atakayetikisa dunia? Nani atakayemwinulia Bwana utukufu? Hey! Ah! Kijana mmoja alinikuta na hubiri Injili mtaani, akaanza kutukana, akaanza kutukana, umekosa kazi, hata huyo Yesu ni taira. Umekosa kazi, umekuja kutafuta tu sadaka. Ile na shanga, akanimwagia mchanga, akanitemea mate, akasema mimi ni mjinga. Nikapiga magoti, nikasema Baba umsamehe. Nikapiga magoti, nikasema Yesu msamehe. Baada ya mwaka napigiwa simu, njoo hospitali, kuna mgonjwa anataka kuokoka. Simu inahimiza tena, mchungaji wahi. Simu inahimiza tena, fanya haraka. Ninafika pale, ninamuona kijana amekonda sana, lakini sura yake haikuwa ngeni machoni pangu. Aliponitazama ndipo nikamkumbuka vizuri sana, kumbe ni yule kijana aliyenitukana, kumbe ni yule kijana aliyemtukana Yesu. Kinachoniumiza, baada ya kunikumbuka alitoa machozi akakata roho. Kinachoniumiza, baada ya kunikumbuka tu alitoa machozi akakata roho. Nilijaribu kuomba labda Mungu amrudishe tena, nilijaribu kuomba labda Mungu amsamehe tena, lakini ilishindikana. Niliumia sana moyo, nililia sana, lakini sikuwa na cha kufanya tena.
Tuombe wakati tuna nguvu, tufunge wakati tuna nguvu, tuokoke angali tuna nguvu. Tuombe wakati tuna nguvu, tufunge wakati tuna nguvu, tuokoke angali tuna nguvu.
Mhubiri 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku zilizo mbaya, kabla mtungi haujavunjika. Najua vijana wengi tunaona kuokoka ni ujinga au ni ushamba, lakini nataka nikwambie jambo moja mpendwa, Bwana anahitaji vijana. Bwana anawapenda vijana. Usisubiri uzeeke ndipo mtumikie. Kwanza nikwambie jambo moja, Mungu hatumii skilepa. Alimuita Daudi akiwa kijana, aliwaita kina Danieli akiwa vijana. Asema niwalikeni ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Nataka nikwambie jambo moja mpendwa, Mungu hatumii skilepa. Mungu hatumii mtu ambaye amekwisha kuharibiwa na pombe ndipo aanze kumtafuta Mungu. Usisubiri mpaka upate ukimwi mpendwa. Usisubiri mpaka maisha yatakapokuharibikia, sura yako itakapochoka. Na kukumbusha kurudi msalabani. Na kukumbusha kurudi msalabani. Wengine milango ya rehema itafungwa kama yule kijana. Atatamani kuokoka mwishoni, wakati kipindi ana nguvu aliona wokovu ni upumbavu. Mimi nakukumbusha mpendwa, ya kwamba mtafute Bwana ingali bado na nguvu. Neema ya Yesu Kristo iwe juu yako.